Sana popote pale ulipo mtazamaji wa Kajenjere TV, karibu sana tuyazungumze yale mengi ya kimichezo. Jina langu ni Ramadhan Amin nikiwa na mchungaji wa Simba, moja kati ya mashabiki maarufu nchini. Tuko naye hapa, lakini kubwa zaidi ni kuzungumzia kuhusiana na taarifa ya kuchezwa kwa dabi, kwa maana ya kwamba kutangazwa kwa uwanja ambao utatumika. Alikuwa anazungumza mambo mengi kabla ya taarifa hii, lakini rasmi tayari mechi itaenda kupigwa pale Jenerali Isamuhyo. Lakini katika mchezo wa jana, baada ya mchezo wa jana wa nusu fainali ya Muungano ambao kuna michezo ambayo michuano inafanyika kule visiwani Zanzibar, tulizungumza hapa na mchungaji, lakini yeye hakuona kwamba Simba Sports itapeleka mchezo huo kwenye uwanja wa Jenerali Isamuhyo kwa sababu kwenye maono yake haoni kama kuna matokeo. Tumeamua tumfuate hapa aeleze kile ambacho anakiona. Sasa nini kinatokea mchungaji? Ulisema unaona goli moja Benjamin Mkapa, goli la pili unaenda magoli matatu utaenda kuyaona katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi ulioko Arusha. Sasa watu wameenda ndivyo sivyo, na wewe tupe neno mchungaji.
Kwa tunamshukuru Mungu kwa yote. Mimi katika maono yangu ilikuwa Arusha. Na wapi? Nikwambia Arusha goli 3. Benjamin Mkapa goli 1.
Goli moja
Lakini yamekuja maamuzi mengine kwamba mechi inapelekwa Meja Isamuhyo.
Jenerali Isamuhyo, ambapo wewe hukuona matokeo yoyote.
Hiyo awali kwa kweli niseme kweli sikuona. Umeona bwana? Lakini ndio hapo viongozi wetu wametuambia mechi itachezwa.
Jenerali Isamuhyo.
Viongozi wanapozungumza inabidi muungane na viongozi wako. Umeelewa? Kama mkwambia mechi itachezwa KMC, utaenda KMC.
Ndio.
Umeona bwana, itachezwa wapi? Wewe inabidi ufuate. Hapa napata kazi nyingine tena.
Na kazi nyingine kwanza kuangalia kwenye maono
Kuanza kuomba tena kuhamisha sasa, kuhamisha magoli kuyatoa Arusha kuyapeleka Meja Isamuhyo.
au yoyote itokee, maana wameshindwa kusikiliza.
Hoja unielewa. Hapa inabidi nipate kazi nyingine tena kuhamisha magoli kuyatoa kule nialete kwa kuomba. Kwa sababu hakuna ambalo haliwezekani kwa Mungu, yote yanawezekana. Nimepata wakati mgumu sana mechi kupelekwa Meja Isamuhyo.
Ni kitu ambacho ukitarajia.
Sikutarajia kwa sababu nguvu zangu zote nilipeleka Arusha na Benjamin Mkapa. Kama maelezo ya jana jinsi alivyokuwa nimekuambia kwamba Benjamin Mkapa niliona goli 1 kule goli 3. Sasa isivyo bahati mechi imepelekwa Meja Isamuhyo. Kwa hiyo sasa panahitaji utulivu na kumsihi Mungu sana kuomba tena ili Simba aweze kupata ulinzi upate ushindi wapi? Meja. Meja Isamuhyo kuna kazi mbili kubwa sana. Kumbuka pale panalindwa na wanajeshi.
Ndio.
Muda wa kuomba siwezi kupewa. Si ndio maana unanielewa, lakini hapo
Muda wa kuomba.
upewi.
Ndio.
Sasa pale wanaolinda ni wanajeshi. Sehemu inapolindwa wanajeshi kuomba ni ngumu. Wao wanachokuambia kwamba haruhusu mtu kufanya hivi, kufanya chochote.
Fanya chochote.
Naona sasa ushaanza kunielewa hapo.
Ndio.
Lakini kwa Arusha pale ningegalagala usiku kucha kwa kuomba.
Angalia.
Benjamin Mkapa kama kawaida si unakutaka naombaga usiku. Sasa hii hapa je? Hapo Meja Isamuhyo nitafanyaje?
Lakini nyie si ndio wenye uwanja, kwa hiyo pengine labda mtaachiwa.
Wale bwana wana masharti. Wana masharti sana. Wale bwana wale kuanzia jioni haruhusiwi kuonekana mtu yoyote.
Maana na ni eneo la jeshi.
Eneo la jeshi haruhusiwi mtu yoyote. Kwa hiyo
Sijui itakuwaje.
kucheza chukuchuku ndugu yangu.
Na dabi ya Kariakoo.
Haiwezekani.
Lakini kitu ambacho hujakipenda.
Mimi kwanza katika hesabu zangu hiyo haikuwepo. Kwamba mechi ipelekwe Meja Isamuhyo. Hii ni ngumu sana.
Ni kitu kinakufikirisha.
Hii imenifikirisha, wananipa wakati mgumu sana wakati nilikuwa na raha zangu, raha zote zimeisha. Sababu Meja Isamuhyo bwana, kitu kingine huwezi ukakubaliwa kuingia kuomba. Hiyo moja. Pili, wale wanajeshi wanafuata sheria.
Pata amri.
Saa 12 marufuku kuonekana mtu. Bwana nielewa mpaka hapo.
Kuelewa.
Kwa ugumu ndio huo umenipa wakati mgumu sana. Lakini tunaenda kumsihi Mungu tutapata ushindi siku ya tarehe 3. Wapi?
Inshallah.
Meja Isamuhyo tutapata ushindi siku ya tarehe 3. Na lazimika nianze kufunga kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili. Si kazi hiyo, umeona nilivyokwisha maombi. Kwa hiyo inabidi nianze tena upya kwanza kuiombea Simba.
Unahisi wananchi pengine labda wameumia.
Wala hata kuwapeleka kokote. Wala unajua hujaelewa ilivyokuwa. Yanga hawana cha kupoteza ujue.
Ndio.
Umeelewa? Wamefungwa, wametoa sare, yeye atakuja kukuambia nimekufunga sana. Wenye kupoteza ni sisi.
Ndio.
Umeona bwana, sisi tuna hamu ya ubingwa, hatujaifunga Yanga siku nyingi. Bado hujanielewa, narudia tena. Yanga yule anayeniangalia, ana hujanielewa, sikiliza kwa makini.
Mimi au mtazamaji? Ndio.
Yanga hana cha kupoteza.
Ndio.
Ukimfunga atakwambia mimi kwanza nimekufunga muda mrefu mara 6.
Ndio.
Mechi hiyo ikifikia tumekosa ubingwa, Yanga anakuambia nimechukua karibu mara miaka 4 mfululizo.
Utaniambia
Sisi wenye deni ni sisi kuwaaminisha washabiki wa Simba kwamba Yanga tumeifunga.
na kutamba.
Sasa hapo bado nikisema hujanielewa itakuwa mara ya tatu.
Hapo nimekuelewa.
Unaelewa vizuri eh?
Hapo nimekuelewa. Ibaki sasa wewe sasa yale maombi yako ya hapo.
Sisi ndio inabidi tufanye tunavyofanya. Wakisema bwana inahitajika chochote ili Simba ashinde, lazima kipatikane. Ili Simba afanyeje? Ashinde. Bila hivyo watu watawaeleza nini tena? Sasa itakuwa ni mara ya 7. Itakuwa ni mara 7 unafungwa na Simba na Yanga mfululizo. Utawaambia nini? Utatuambia nini tena? Kwa hiyo tarehe 3 mimi akili yangu najua ni Arusha pale Benjamin Mkapa. Kunipeleka tena upande huu, hiyo ni kazi nyingine tena.
Lakini mchungaji
Lakini viongozi inawezekana wameona zaidi yangu mimi, inawezekana wameona zaidi kwamba tukipeleka pale ushindi utakuwa
wewe labda kuna mazingira washatengeneza
washaona kwamba labda ukiwa Benjamin Mkapa mikono ya watu mingi, Arusha kule uwanja labda hivi, lakini wakipeleka hapo ushindi kwa viongozi wanajua mengi. Kiongozi ni kiongozi tu. Ndio maana Biblia inasema kwamba mheshimu viongozi wanaoongoza, mheshimu. Sio unanielewa paka hapo?
sana.
Mheshimu viongozi wanaoongoza. Kwa sababu wale viongozi leo kwa wamewekwa na Mungu, kuwekwa na wanadamu. Kwa hiyo wao wameona zaidi kwamba huku wapi Meja Isamuhyo ndio ushindi utapatikana kiurahisi.
Bana, kwa mara ya kwanza Simba mmeenda kufanya uwanja wa Jenerali Meja Jenerali Isamuhyo kuweka historia kwa kuchezewa dabi. Hii ni kwa mara ya kwanza kaka.
Ule uwanja kipichi ni mkubwa kama Benjamin Mkapa kipichi. Ila eneo la kukaa sasa ndio labda nahisi labda ndio tatizo. Lakini uwanja ni mkubwa. Uwanja ni mkubwa na watafanya kama walivyofanya ile mechi na Azam. Umeelewa? Watafanya mechi na Azam. Kiingilio kinaweza kuwa labda 20,000, sijajua vingine kama wameweka ili
Bado Simba wenyewe hawajapost.
kupunguza wingi wa watu wa Simba.
Pengine tunaweza tukashuhudia dabi ambayo ni mashabiki wadogo ama
Ni dabi ambayo kwa sababu ile watu wamejaa sana, sidhani kama wanafika 7,000. Hawezi kufika 7,000.
7
Kwa kama unataka kwenda kwenye mechi siku inabidi saa 1 ushafi huko pale.
na sio tu saa moja, wewe na tiketi yako
Tiketi na saa 1. Kwa sababu ile uwanja umejaa, wengine hawaruhusiwi. Mtaingia wapi?
kijaa mtu.
Mnafunga. Umeona bwana? Kwa hiyo ni dabi ambayo itashuhudia watu wachache na ni dabi ambayo imechezwa sehemu ambayo hatukutegemea na ni dabi ambayo Simba atashinda.
Lakini mchungaji, pengine tukienda kwenye yale sasa maono ya kimpira, maono ya wadau wa soka, tuseme sasa hapo unazungumza mtu kama wa mpira kwa namna moja ama nyingine, kwa kile ambacho amekifanya kwenye mchezo wa dabi ya Kariakoo, ni mchezo ambao tuseme East Africa nzima, yani ni kwamba unaangaliwa pengine hata Afrika kwa ujumla wake, kutokana na uzito wa dabi ya Kariakoo na umaarufu wake, ni mchezo ambao macho ya watu wanaenda kuutazama. Kupelekwa Jenerali Meja Jenerali Isamuhyo, pengine mtu anaweza akaja na maono tofauti tofauti kwa kile ambacho anakiona. Mchezo kukosa na mashabiki wengi, na mashabiki wengi huwa wanatamani kwenda kushuhudia mchezo kama huo, lakini kupeleka kiasi tuseme ni na umbali kidogo, wengi huwa wanalalamika kwa mchezo kuwa kule. Yote kwa ujumla wake, kuna viwanja vingi hapa nchini kwetu ambavyo vinakizi kubeba pressure ya mchezo mkubwa kama huo. Simba kupeleka Meja Jenerali Isamuhyo, huoni kama kuna namna inaweza ikawa na ukakasi kwenye namna moja ama nyingine?
Unajua ile tabia ya kusema kwamba mwenyeji achague viwanja, hii ndio inayotufikisha hapa. Umeelewa? Kwamba wakuweka kwamba mechi ya Simba na Yanga lazima ichezwe kwenye uwanja mkubwa kama Benjamin Mkapa. Kwa hiyo kinachofanyika kwamba mwenyeji anachagua uwanja wa kuchezea. Sasa mwenyeji kaona achezee pale. Umeelewa? Kuna mechi zimekuchezwa Morogoro, Mwanza, Mbeya, Dodoma, mechi zimechezwa za Simba na Yanga, Arusha.
CRDB sasa hapo watu wana
Mechi za dabi za Simba na Yanga zimechezwa hii mikoa nayokutajia, wamecheza hizo. Kwa hiyo leo kuchezea pale sio issue, na kusema ni mbali pale sio mbali. Kama mtu anatoka anaenda Mwanza anakaa siku mbili, sembuse itakuwa hapo, hapo sio mbali. Shida sisi tunachosemea kwamba mimi kwangu mimi maono yangu hakuwa pale. Maono yalikuwa Arusha na Benjamin Mkapa.
Nikaenda mbali nikamwambia hivi, viongozi wao siku zote wanajua zaidi kuliko mtu yoyote. Kiongozi akishakuwa kiongozi, yeye anajua kuliko wewe. Kitendo cha kupeleka pale wana sababu za msingi. Kwamba tunapeleka Benjamin Mkapa tunafungwa. Tupeleka Arusha tunafungwa. Sasa twende wapi? Twende Benjamin, twende Meja Isamuhyo. Na Meja Isamuhyo unaweza kushangaa Simba ikashinda goli nyingi sana. Yanga kafa 5, Yanga kafa 4, akafa 3. Kwa Yanga hii ilivyo jinsi ilivyokuwa kufungwa goli 3 au 4, Simba nyote washindwe.
Kwa Yanga hii.
Kwa kipindi ambacho Yanga wana timu mbovu mwaka huu. Na kipindi ukishindwa kuwafunga, utamfunga wapi?
Na ukiwakosa
Kwa sababu wao kesho wanajipanga upya ujue.
Yanga hapakome.
Kwa sababu sajili zote zimefeli. Mpaka za kina Okello zimefeli. Au Okello wa The Cranes ya Uganda. We! Kwanza ile speed anayoenda nayo mpaka unasema huyu mchezaji kweli. Sasa leo hii ndio unamuona Yanga Afrika pale. Wale ndio wachezaji unaona Yanga. Yanga iko hoi, iko tila lila teke teke. Yanga kinachowasaidia tu kwa sababu ni timu kubwa.
Yanga huyu hapa unamuona.
Mipango mingi. Lakini chukuchuku Yanga hamna kitu.
Unajipigia.
Na wanajipigia wanavyotaka. Sasa jina linaibeba, umeona bwana? Ile jina ndio linasababisha Yanga ionekane, lakini katika kipindi ambacho Yanga wana timu mbovu mwaka huu. Mtu anaweza kuniuliza mbona anaongoza ligi? Kuongoza ligi sio issue, ndio ukubwa wenyewe. Sema ukubwa wenyewe una mambo. Mtu akikwambia ukubwa una mambo mengi.
Kwa pengine tukaishuhudia kaingia kwenye mfumo.
Yanga anaweza kaingia kwenye mfumo ujue. Akakanyaga batani akala 7. Horoya bwana ilikuwa vipi hiyo mechi na Horoya? Mimi nitacheka mechi na Horoya. Hivyo hivyo ilikuwa hivyo hivyo.
Ndio.
Kama siara rafiki yangu. Akaja akanyaga batani akala 7. Yanga siangiage uwanjani, aingiage mlango mkubwa, safari ataingia bwana. Meja Isamuhyo.
Watu unapewa maelekezo, pita huku.
Yes, anarukaga uwanja. Sasa ule uwanja wa wanajeshi lazima apite uwanja mkubwa. Na mwenyeji Simba. Ah, utatupenda hapo.
Takubali.
Aya. Kwa sababu pale uruki ukuta.
Maana pia nakwambia pita huku.
Lazima upite mlango mkubwa. Na Yanga siku zote mlango mkubwa kwake sumu.
Ndio.
Yanga yuko raza ingia siku vile waandishi wa habari, aruka ukuta apite su uwanja wapi Benjamin Mkapa atoke kwa upande wa fire atoke wapi. Sasa pale uwanja ni huu, apite pale uwanja mkubwa.
Maana ukileta ujinga pale unaweza kupigwa hata makofi.
Sio piga makofi. Yaani pale ni amri na sheria kwamba lazima upite hapa. Kwa hiyo waliosema tupeleke pale Yanga kilio chake wataita maji mma pale.
Pengine sasa hivi Yanga wako wanalilia uani huko.
Kwa hiyo Yanga wanacholalamika nini hapo sasa? Ah, washenzi wametuweza kweli wale.
Ah?
Ah, wametuweza kweli. Wametupeleka Meja Isamuhyo. Pale hawatoki.
Kuda dadeki.
Viongozi mimi nawaamini mpaka unajua waliskuti juu karibu kizima. Viongozi wamejifungia wewe. Ila ili la mchungaji la Arusha hili tutashinda lakini goli 2.
Umeona ndio.
Ila mchungaji tukienda Benjamin Mkapa goli 1. Sasa ili wale kibano cha kwenda tuwapeleke Meja Isamuhyo.
Wale cha kwenda.
Yaani Yanga isingekuwa kwa sababu ni kanuni, Yanga wangekataa.
Wangesema haiwezekani.
Haiwezekani.
Kwa kuwa ni kanuni.
Utupeleke Meja Isamuhyo. Kwanza ungekuwa na visingizio kama vya kutosha. Uwanja mdogo, hauna majukwaa, hauna sasa
Kwa kuwa ni kanuni. Kwa kuwa ni kanuni inabidi uweke mkia nyuma.
lazima ucheze. Hivi kama unavyosema wamejifungia, ah, washenzi wametuweza.
Pengine sasa hivi Ally Kamwe analia.
Nakwambia hivi, aliyeleta kanuni ndio alienda kuwaua Yanga.
Acha bwana.
Mimi nakwambia kweli. Viongozi wa Simba wamekaa wiki nzima. Tuwapeleke wanaposema mchungaji Arusha, magoli yatakuwa machache.
Ndio.
Umeona bwana, matatu. Benjamin Mkapa goli 1. Mwanza hapana. Watu wakaskuti. Wazo likapatikana mchana wa leo kwamba mechi ipelekwe Meja Isamuhyo.
Ndio.
Kwanza wenyewe hawajaamini.
Lakini mchungaji wenyewe si
Unanielewa? Wala wameweza kulalamika sasa, kwa sababu huwezi kulalamika, inabidi uwe mpole.
ukubali tu kwenda kutii mfumo.
Sasa watafanya nini? Watafanyeje? Watafanyeje?
Lazima ukubali.
Kwa sababu
Maana ukizubaa pointi zinakatwa. Ukileta ukubishi.
kanuni kinachoumiza Yanga wameishia sasa hivi kusonya. Washenzi hawa. Washenzi, mbapo umetuweza.
Wapumbavu.
Kwa sababu isingekuwa kanuni Yanga wangelalamika. Na ingekuwa hii mechi ndio ligi inaanza, kanuni ingefutwa. Yanga ninapowajua. Sasa mechi zishachezwa sana.
Mechi
Wameshawapeleka Simba Zanzibar.
Zanzibar haiwezekani.
Kwa hiyo haiwezekani.
Sasa wameingia kwenye mfumo.
Ah, huyo kiongozi nitamnunulia Pepsi ya baridi.
Inawezekana akawa nani huyo?
Anaweza akawa nani?
Hizo siri za kambi.
Sio magoli. Inawezekana akawa magoli.
Huja wako apeleka Yanga Meja Isamuhyo. Huo ni ukorofi uliopitiliza.
Huo ni umafia.
Kwanza kila mtu aamini.
Udade.
Mnasemeje? Dabi ipigwe huku.
Jenerali.
Hata wanaorusha matangazo wenyewe hawaamini. Kwamba waambie saa 10, kwanza inachezwa saa ngapi? Saa 12. Saa 12 dabi ya Simba na Yanga inacheza Meja Isamuhyo.
Manake mtu unakuwa mzito kuposti.
Meja Isamuhyo.
Unasoma mara mbili mbili.
Hiyo nani Chamazi tu yenyewe hiyo hapo kuitaja kwamba kuna dabi ni ngumu. Meja Isamuhyo. Au mwisho siku atatupeleka Bunju. Kwamba mechi dabi inachezwa Bunju.
Napigwa buti.
Kwa sababu pale na Bunju sio mbali.
Karibu.
Kwa hiyo bwana Yanga hii imewaumiza sana.
Imewauma.
Imewauma. Yaani katika kwanza Yanga wamefungwa kabla ya mechi.
Wanaweza wakajikuta wanajitoa kule.
Wamefungwa kabla ya mechi. Na hii utaona tu kesho lini? Kesho Jumatatu. Kesho
Kesho na mechi na Azam.
baada ya mechi hiyo kama hawatajivunja kesho, kwa sababu kesho wanaweza wakajivunja wale wakatoka Yanga. Mawili wajivunje wasikutane na Simba au wabaki. Na mimi naomba kesho hamna kujivunja, washinde mechi na Azam, niko upande wao. Yaani mechi ya kesho.
Sio wapite ukimbie wewe mchungaji.
Mimi nataka hii mechi ya kesho kwanza. Mimi kesho kama ni jukwaa nakaa jukwaa la Yanga.
Acha bwana.
Hiyo mechi ashinde. Akishinda hiyo mechi, sio nitakutana naye. Hata kama kesho akijivunja utakutana naye saa ngapi? Kesho mnachoomba mechi ya kesho ashinde Yanga Afrika. Pacome, Pacome.
Unamshangilia.
Shangilia Pacome mpaka anafunga.
Yaani
Waya, najua tayari ngoma inaenda kukutana naye.
chuma hiki kinakuja.
Dabi tusipoangalia inaweza kawa tatu safari hiyo. Inaweza kupatikana dabi, kapatikana dabi FA na hii na hii ya kesho kutwa. Ila ya tarehe 3 ndio imekuwa ya kioja hiyo. Hiyo kuchagua uwanja hiyo, kupeleka uwanja Meja Isamuhyo. Huyo kiongozi kiboko. Ha!
Wewe inabidi umnunulie.
Kila nikifikiria hivi naona kama naota. Meja Isamuhyo inaenda kupigwa dabi. Kweli Simba washenzi wamechoka.
Wamechoka.
Wamechoka kufungwa sasa.
Watu wamezungumza sasa bwana, wenyewe viongozi wa Simba sio mamafia, sio nini. Sasa naona wanaanza kuleta umafia wao.
Mimi kwa kweli afya yangu mpaka leo wazo langu mwenyewe nimeliona halina maana tena afya yangu. Unajua nikikumbuka kama Meja Isamuhyo, watoke pale. Waliopanga vile wako vizuri. Kwa hiyo tuwapongeze viongozi wa Simba. Viongozi wa Simba kazi waliofanya, wamefanya kazi nzuri ya kutupelekea dabi yetu. Wanaingia akilini Meja Isamuhyo.
Kwa MP.
Pale biashara imeisha pale. Kwanza kuanzia saa 12 hamna. Yanga inabidi acheze chuku chuku. Yes, mgeni chuku chuku. Yanga ndio acheze ile mechi. Na Yanga mechi kucheza chuku chuku hawezi siku zote.
Lakini mchungaji isije kuwa ile bwana refa nini?
Kwa Meja pale? Wewe acha kabisa. Tena sasa hivi safari mimi kitu ambacho nimekiona kama Yanga alikoswa Zanzibar vile na goli limefungwa limekataliwa, alafu Simba wanawapeleka pale.
Pale.
Yanga wataonea huruma.
Yule Libasage.
Basi huyo Ura huyo wa Franco, kwa sababu huyo Libasse huyo Libasse ndio alimsababisha Tshabalala akawa anatembelea mikono kama unakumbuka. Alafu wale kuna sawa wanabadilishana, Ura anaenda huku, Ura anakuja huku. We, acha hiyo kitu.
Baraji.
Alafu baba aje sio anaitwa baba aje kapona naye. Jana simuona nani? Kaingia pale. Ile mechi unawapangia vipi Yanga kutoka kuwamaliza? Ile unamweka Kante unaweka na Kagoma.
Shughuli inaisha.
Umeelewa? Alafu hapo juu unamweka Chama.
Ndio.
Umeona?
Pembeni
Tisa unamweka mwalimu huyo huyo. Umeona bwana?
mwalimu huyo yuko nao.
Huku Libasse huko Ura. Sasa hapo ndo utamuonea huruma huyo Baka. Sababu siku ile alirusha miguu. Alirusha miguu siku ile.
Sio Shabalala tena.
Si ndio siku ambayo aliumia nani?
Na leo.
Jobu. Si ndio siku aliumia hiyo? Siku ile kwa beki heka heka nyingi. Nani mpaka kwa mkali? Diarra. Mimi nimeshinda kuzuia kila saa kina Libasse hao hapo. Kwa sababu
Hawa hapa muda wote anawaona kama mizimu.
mpaka dakika 12 katoa michomo kama 6 hiyo. Ya magoli kabisa.
Ndio.
Ndio utakuja kugundua kwamba Simba ina pale mbele wako ni hatari. Simba inatisha pale mbele. Na tarehe hiyo sasa ndio mechi ambayo Simba anaenda kuchukua pointi 3 za mapema. Na siku hiyo hatulali.
Siku hiyo mchungaji, sasa utashinda wapi?
Hatulali.
Kwenye maombi ama kuna namna utatafuta eneo lako?
Ninakwambia hivi, itajulikana hapo hapo. Hatulali hiyo mechi.
Mchungaji itajulikana hapo hapo.
Hiyo mechi 6 mfululizo ametufunga hapo tulale? Hatulali. Na kesho yake ikiwezekana tunaweza tukashinda tunashangilia. Wewe kufunga Yanga si kidume umempiga. Kwa sababu ukifunga Yanga na ubingwa huu hapa.
Huu hapa.
Kwa hiyo Sasa hizo mechi ndio tunajua jinsi ya kufanya mpaka tuchukue ubingwa.
Maana na kuachana kwa pressure tena.
Kwa hiyo hiyo mechi tukishinda, natoa tukishinda kuanzia pale Meja Isamuhyo.
Tukishinda au mnashinda?
Hiyo mechi tunashinda Meja Isamuhyo. Tunatembea kwa mguu mpaka mjini. Hiyo chinja lake. Yanga kafa 4. Ah, wewe acha wewe rafiki yangu. Libasa kaingia mara 2. Oura kaingia mara 1. Ah, wewe acha rafiki yangu.
Unaweza ukajikuta Magomeni saa 12 hiyo.
Mapema sana Magomeni kama vile.
Saa 12 hiyo. Maana game inaisha mida saa 3.
Ime saa 3.
Pale shangwe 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 mpaka saa 4.
Unajua tuna miaka mingi hatujawahi kuifunga Yanga. Nakwambia shangwe lake kaka.
Sio la nchi.
Mimi sipandi basi, sipandi gari. Kwanza utaondoka na chinja pale mpaka mjini. Mimi sio nakwambia hapa tunatoka jirani. Mchezo nini? Wewe unajua ni miaka mingapi juu sasa hivi? Unaenda mwaka wa pili. Wa pili wa tatu unaenda. Yanga anatufunga anavyotaka yeye. Sasa tunawapeleka pale. Yaani si viongozi walichofanya, wamefanya jambo kubwa sana kupeleka ile mechi pale. Pale. Ushindi wa pale ndio tumetoa nuksi zote. Yaani kama yani kila kitu hapo tumetoa.
Yaani hapo ni sawa umejisafisha.
Na si wasabi shabiki siku hiyo tutaongea na media tu tunafanya hivi tu. Baada ya ushindi tu tunatoa nuksi zote hizo. Alafu bado kuna dabi ya FA tena tunakutana nao. Wewe mpaka atasema kwa sababu usajili bado.
Sahihi bado.
Bado. Lazima mcheze hapo ndio mje kwenye nini? Kwenye usajili.
Kwenye usajili.
Kwa hiyo wana wakati ugumu sana Yanga Afrika.
Sawa bwana mchungaji, ama kuna namna kuna la ziada kuelekea kwenye mchezo wenu wa nusu finali?
Mimi la ziada lipo. Wamenipa kazi kubwa kwanza kuomba tena kuanzia kesho. Kuanzia kesho maombi yanaanza tena, basi tena Mungu atafanya jambo.
Lakini nusu finali tunafika muungano.
Sasa tunakwambia Yanga asijivunje. Hizo tunaomba Yanga asijivunje kesho. Kwa sababu sisi na Mlandege wale tunawazibu. Mechi ya kesho na Azam, hiyo mechi ngumu kwao. Ndio maana Yanga mimi nitakuwa upande wao kuhakikisha Dube mwana mfalme anatupia goli.
Ndio.
Kesho niko nao. Mimi siko upande wao.
Basi nikushukuru sana mchungaji, tusubiri na kuona ni namna gani ambavyo mambo haya yataenda kutokea.
Mambo yataenda vizuri na Mungu atusaidie sana tuweze kufika siku hiyo.